Mimi ninaitwa Padre Wilbard Mbinga, naibu askofu jimbo la Lindi na pia paroko wa parokia Mtakatifu Andrea Kagwa Lindi. Kuhusu maisha ya Mhashamu hayati Maurus Libaba, ninasita kuongea kwa upana wake, hasa yale maisha ya upadre wake na mpaka uaskofu, sababu kimsingi nimekuja kumfahamu nikiwa katika seminari ndogo ya Namupa. Pale nimeanza kumtambua Mhashamu Baba Askofu. Kabla yake tuseme alikuja kutupatia kipaimara parokiani kwetu Chinongwe. Pale nimeanza kumwona Askofu Maurus Libaba. Alikuwa kimsingi ni mchungaji hodari mwenye upendo na imani thabiti, na kwa kawaida ukisikia askofu anakuja kwa kipindi kile ilikuwa ni shughuli, naongea kwa mamlaka, na wengine waliogopa kumsogelea kutokana na jinsi alivyokuwa anaonekana. Lakini mwenyewe alipenda sana kufanya mizaa, hasa kwa maeneo yale ya kwetu Mwerani, anaongea Kimwera, basi polepole sasa watu wakaanza kumzoea na kumwona kumbe si mtu wa kumwogopa. Kwa hivi kifupi, alikuwa mwenye upendo mkuu kwa watu wake. Lakini nilipokuwa seminarini Namupa, kitu ambacho kilifariji kwetu wa seminari ni hasa ziara zake za mara kwa mara. Alipenda sana kutembelea seminari, na mara moja nakumbuka wakati ule seminari napata ufadhili toka Ulaya, alisema hahitaji kuandika barua 10, barua moja tu inatosha kulisha seminari miaka 5-6. Na hivi alihakikisha sisi wa seminari tunaishi maisha mazuri, na kubwa alikazia tusome, sababu jimbo halikuwa na mapadre wa kutosha. Na hivi baadaye nimemfahamu vizuri zaidi tulipokuwa tunakaribia sasa kupata upadrisho. Mimi na wenzangu 6 tulipeleka maombi ya kupata daraja la ushemasi mwaka 1988 mwanzoni. Na hapa ndipo ambapo nadhani tungeweza kumfahamu na kumfaidi zaidi Mhashamu Baba Askofu. Kwa hivyo sisi tulipeleka maombi ya kupata ushemasi mwezi Machi. Ghafla tumpata taarifa ya msiba wa Mhashamu, na hivi yale maombi yetu ya kujibiwa na yeye yalijibiwa na mheshimiwa aliyekuwa administrator wakati ule, Mheshimiwa Father Makarios Namunga, naye astarehe kwa amani. Basi kifupi, tulipata ushemasi na Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Gabriel Mmole akiwa askofu kijana kabisa, na sisi ndio matunda yake ya kwanza. Alitupatia sisi wote 6 na wenzetu wawili, marehemu Father Sylvester Hitwa jimbo la Mtwara starehe kwa amani, na Mheshimiwa Padre Alan Mbila. Tukapata padre mwaka 1989. Baada ya kupata upadre, nilipopelekwa kama mwalimu na mlezi seminari Namupa, pale ndipo nilipomfahamu polepole, lakini kwa uhakika Mhashamu Askofu Maurus Libaba, tukiangalia nyayo mbalimbali alizoziacha katika majimbo yetu, jimbo la Mtwara, rasilimali mbalimbali, ardhi, rasilimali watu, alifungua mashamba pale Mikindani, shamba la jimbo kubwa na ambalo lipo mpaka sasa, eneo la watawa hili la kituo cha malezi hapo Narunyi kwa dada zetu wa shirika la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda, Eneo lote karibu eka 3,000 alinunua yeye, na hapa Lindi maeneo yote ya Rasibura na viwanja mbalimbali alishughulikia, na alianzisha pia bustani ya jimbo kule kwao Mkowe na Minga, na ambako sasa hivi bado ni bustani yetu ya jimbo. Basi hapa polepole nikaanza kumfahamu jinsi alivyokuwa kwanza na maono ya mbali. Kweli alikuwa mtu anayeona mbali na anayeona kesho ya jimbo lake. Nilipokuwa naandika kitabu cha historia ya seminari na MUPA mwaka 2003, nilibahatika kupata barua yake moja, na pale ameeleza safari yake ya Roma ilivyojaa upendo kwa jimbo lake na uzalendo, upendo kwa wale aliowatembelea wafadhili wake, na akiliombea na kulitakia mema jimbo lake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito na maisha ya Mhashamu hayati Askofu Maurus Libaba, alivyojitahidi sana kudumisha upendo, kudumisha uzalendo, alivyojitahidi kukazania kanisa mahalia liweze kujisimama lenyewe, liweze kujitegemea, hasa kwa kubuni maeneo mbalimbali ambayo kesho na kesho kutwa kwa kweli ni maeneo mazuri. Mpaka sasa leo tunashangaa huyu alipata wapi mawazo haya. Na hivi kifupi alitekeleza utume wake kwa hali iliyotukuka mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomuita katika kiti chake cha haki. Na alama alizotuachia kwanza ni swala la kukazania maisha ya imani na upendo kwa watu wote. Pili ni jitihada za kupambana na maisha ya kila siku ya kanisa, maana yake kukazania maendeleo ya kanisa, kukazania kesho yetu sisi sote. Na mwisho kubwa ni hasa kuwa na uzalendo, uzalendo kwa mazingira tuliyokuwa nayo, uzalendo kwa jimbo letu la Lindi, uzalendo kwa kanisa, na hivi uzalendo kwa taifa zima. Tumwenzi mzee wetu katika yale mema aliyotuachia, hasa rasilimali ardhi alizotuachia zisipotee bure, tuzifanyie kazi. Tuendelee kumwenzi katika yale mema yote aliyotutendea, tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma aweze kumtakasa na kumkaribisha kwenye amani yake ya milele. Na kama amemkaribisha tayari, basi sisi tunamuomba aendelee kuliombea jimbo letu ili na sisi tuweze kufika kule ambako mwenzetu ametutangulia.